Naam, karibu mtazamaji wa Supa TV, ikiwa bado tunaendelea kutafuta mawili matatu kuhusiana na mashabiki wa Young Africans. Wao wanazungumza nini kuelekea kwenye mchezo wa fainali, mchezo wa kihistoria huu ambao tayari bahati imeangukia katika ardhi ya Tanzania. Ni mchezo dhidi ya USM Alger, Young Africans wanaenda kukipiga pale siku ya Jumapili, na hapa tupo na mama yetu pia anaweza tukazungumza naye mawili matatu. Yeye kuelekea kwenye mchezo huu, mmejiandaje mama, wa kufahamu kwanza kwa majina yako?
Mimi naitwa Laura Philip Mushi, ni mkazi wa Bonyokwa Canada hapa, kutoka maeneo ya Kimara. Sisi tumejiandaa vyema katika na tawi letu la Yanga, tuko vizuri sana kwa mechi yetu ya tarehe 28. Huwa tunaendaga kila mechi ikicheza tunaondokaga hapa na Costa. Maana tunaipenda Yanga. Yanga ni timu yetu ya Tanzania na ni timu ya wananchi. Tumejiandaa vyema sana.
Mama, ni mchezo wa kihistoria ambao umeshuka kwenye ardhi ya Tanzania. Ni kwa muda mrefu ambao hujaushuhudia huu mchezo. Pengine kwanza wakati unasikia neno fainali Young Africans wanacheza, ilikuwaje hiyo siku kwanza unajua Yanga inaenda fainali kwa upande wako?
Yaani nilifurahi sana kupita maelezo, maana sikutegemea timu yangu ya Yanga ingeweza kuenda fainali. Ni ndoto, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa tulipofikia.
Kwa hiyo siku ya Jumapili, siku ya mchezo, mmefanya hamasa gani kama viongozi wa kundi lenu hapa kuhamasisha hata Mtanzania ambaye pengine si shabiki wa Young Africans lakini aungane na nyie kwenda kutazama mchezo wa fainali?
Mimi ninachotaka kusema ni kwamba tuende uwanjani, ni kwamba mchezo ni mzuri, wachezaji wetu ni wazuri na kombe tunalichukua. Nahamasisha wananchi twende uwanjani, tuvae jezi, tukaujaze uwanja.
Nasema kwamba unalichukua, lakini wapinzani na wenyewe wanajipanga vizuri, wanafanya mazoezi usiku na mchana wahakikishe kwamba wanaanzia kwenye ardhi ya ugenini, lakini wafanye balaa.
Hapana, hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kama tumeweza kufanya yote mpaka tulikofikia, kwa hili Mungu ataweza kuweka mkono wake, tutalichukua kombe. Maanake tuna moyo huo.
Mafanikio ni makubwa zaidi ama matarajio ni makubwa zaidi kuchukua kombe.
Mafanikio ni makubwa kwa sababu timu ya Yanga ni taasisi kubwa, sio ya kimchezo. Timu ya Yanga ni kwamba ina ushirikiano na viongozi. Na hivyo tunamshukuru mama yetu Samia, ameweza kuwapa sapoti viongozi, wameweza kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye mechi yetu, na hivyo kuwapa sapoti ya ndege kwenda kuwapeleka na kuwarudisha. Hiyo ni mojawapo ya sapoti kubwa sana kwa mama yetu, Mama Samia. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa hilo.
Kwa mama, miaka mingapi unampa wewe kwako hapo? Yote amalize 100 karne au
Mama Samia, mama yetu sana, anatusapoti sana.
neno moja kwake, miaka mingapi?
Tunampa yote.
Yote. Mama, hivi mama unavyomuona yule mama Yanga Simba yule?
Hapana, yule mama sio Yanga wala Simba. Yule mama ni rais na hana upendeleo.
Lakini wapo wanaosema tu kwamba wanaona wivu anachokifanya kwa Young Africans.
Hapana, yule anafanya pale anapoona kwamba timu imefanya vizuri, hana upendeleo. Hata kwa Simba mbona alifanya vizuri sana, mbona alitoa motisha, mbona waliwapa hela. Lakini sasa kwa sababu timu ya Yanga ni timu ambayo inawakilisha nchi, inabidi kwamba iwape support, kwa sababu sisi ndio tunawakilisha nchi, tunaonekana Tanzania na sisi tupo kwenye michezo, himaya ya michezo.
Mama, unawaambia nini mashabiki wa Young Africans ambao wanakutazama hivi sasa kupitia Supa TV?
Mashabiki wa Yanga Afrika nawaambia tuende uwanjani. Twende uwanjani tukaisupport timu yetu, tuwape wachezaji wetu motisha ili tuweze kuweza kufanya nini, kupata kombe.
Nikushukuru sana.
Hakuna kinachomshinda Mwenyezi Mungu. Kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mpaka tumefika hapa tulikofikia pia ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nawahimiza mashabiki wote tuende uwanjani tukaisupport timu yetu ya Yanga Africa.
Nikushukuru sana.
Asante.
Haya bwana, umemsikia mama yangu akizungumza ya kwake kuelekea kwenye mchezo wa fainali, lakini pia umemsikia akiendelea kuwahusia mashabiki wa Young Africans wao wafike mapema pale uwanjani. Mchezo unaenda kupigwa majira ya saa 10 kamili za jioni, mchezo ambao mashabiki wote wa Young Africans ulipo popote Tanzania inatakiwa kuanzia majira ya saa 1 kamili asubuhi, aidha saa 2 tayari umeshafika pale uwanjani kwenda kuhakikisha kwamba unatafuta siti yako mapema, unakaa kuisupport timu yako. Ni mchezo ambao uko katika ardhi ya Tanzania, ni mchezo ambao unaenda kuchezwa fainali, ni mchezo wa kihistoria. Na sisi kama Supa TV bado tupo kwenye vijiwe hapa tukiendelea kupiga story mbili tatu na mashabiki wa Young Africans. Wao wanazungumza nini kuelekea kwenye mchezo wa fainali, lakini wanazungumza yapi? Yote tutakwenda kuyasikia Supa TV. Subscribe, bonyeza alama ya kengele huwa kwanza kupata taarifa.